Mkazi wa mtaa wa Isengo, kata ya Iyela jijini Mbeya, Enelesta Pili amepokea zawadi ya shilingi milioni 1 kutoka kwa Dr. Tulia Ackson baada ya mjukuu wake kuchapisha mtandaoni video ikimwonyesha akisuka mkeka wenye jina la Dr. Tulia. Enelesta amesema aliamua kuandika jina la Dr. Tulia kwenye mkeka huo kutokana na kuvutiwa na kazi anazozifanya za kuwahudumia wananchi na kuchochea maendeleo katika jamii. Kwa upande wake, mjukuu wake Getruda Kasim amesema alichapisha video hiyo mitandaoni kwa lengo la kutangaza kazi za bibi yake ili zipate soko na kuongeza mauzo ya bidhaa anazotengeneza. Akizungumza baada ya kumtembelea Enelesta nyumbani kwake, Dr. Tulia Ackson amemshukuru kwa ubunifu wa kuandika jina lake kwenye mkeka na kumkabidhi zawadi ya shilingi milioni 1. Pia alimpongeza kwa kutumia ususi wa mikeka kuhamasisha utunzaji wa mazingira na kuwataka wananchi kuendelea kutumia vipaji vyao kujiongezea kipato na kuchangia maendeleo ya jamii.
Kwa jina naitwa Ernesta Korumbani Pili. Hapa Mbeya niliingia mwaka 71. Kwa hiyo kuanza kusuka, kujifunza, nimeanza 71. Mwaka 71. Nimeendelea na mikeka ya kawaida, lakini jinsi ninavyoendelea kusuka, moyo unaniambia hebu jaribu kusuka za majina. Kwa kweli nilianza kuandika jina la mtoto wangu Diana Makarius. Nikaja kuandika jina la Getruda. Alafu nikaandika la Joyce, nikaandika la John, alafu nikaandika la Nuru. Wengine wajukuu, wengine watoto. Kwa hiyo wote nikawagawia nani yao. Ila John tu hajachukua mkeka wake mmoja wapo upo hapa. Ndio hivyo. Kwa hiyo nimeendelea kusuka mpaka sasa hivi nimeona kwa nini nisimpe zawadi Tulia. Nampenda sana. Kwa hiyo ndio nimeanza mkeka huu kumsukia nimzawadie apate Tulia. Na matendo yake anayoyafanya, amewafanyia wengi sana, lakini nikaona kwa nini mimi nisimpe zawadi kwa matendo yote anayoyatenda. Ndo nimeona bora nimsukie mkeka nimzawadie. Nimejisikia vizuri sana sana. Anasema bibi, nimeposti hapa, alikuwa ananisomea. Nikasema afadhali, maana mikeka ilikuwa inakaa ndani, haina hata wateja. Sema basi bibi, nimeposti kwenye nani, kwenye mtandao. Kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi. Na kazi yangu naipenda. Naipenda sana. Sasa hivi maana nilikuwa nasuka halafu nauza. Wanaohitaji nauza, wasiohitaji basi naweka ndani. Watoto wangu wanakuja kuchukua, wanaenda naye. Ndio hivyo. Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo hivyo, lakini toka mwaka jana mwezi Disemba nimeanza kusuka hii mikeka yote hii, nikaiweka ndani. Kwa hiyo ndo naendelea tu kusuka. Napenda sana. Napenda sana, yani sana. Napenda sana sababu amenifunulia mambo mengi sana. Na nitaendelea kuifanya hii kazi kwa moyo na upendo.
Naitwa Getruda David Kasim. Mimi yani toka nazaliwa namuona bibi anasuka mikeka. Lakini hii ya maandishi ameanza kusuka wakati mimi mkubwa najitambua kabisa, ndo niliona anaanza kusuka hii mikeka ya majina I mean. Kwa kukua kwetu kote tumemwona anasuka mikeka, hivyo ni kitu tunaishi nacho kwenye maisha. Lakini hii ya kusema kumwandika Tulia ndo nimekuja kushangaa sasa hivi baada ya mimi kuja kumsalimia. Ndo nikaona na mimi nikaona nimrekodi, nikaposti tu kama content, lakini ikaenda. Nilishangaa kwa sababu kwanza nilimuuliza kwa nini umemwandika Tulia? Utampelekea zawadi au? Akasema nitampata wapi? Mimi nasuka tu nitakuwa nauangalia ndani. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja basi tuposti tu.
Tukaposti hivyo kawaida, kwa sababu hata mimi nafanya biashara mtandaoni, lakini sikutegemea kwamba itakuwa na matokeo makubwa. Niliposti tu kawaida, yani kwa watu walivyomtagi dokta hivyo, ikaenda ikamfikia. Na mimi nilishangaa kufikiria yeye alifikiria nini kumwandika mheshimiwa. Yes. Nilifurahi mno. Kwanza mimi ni muoga baridi, nilikuwa nimevaa sweta. Nilivua mpaka sweta. Bibi akasema nini umepokea muamala? Nikamwambia hapana, maana ilikuja message kwanza. Nikamwambia hapana, nimeona message. Wenyewe walipiga simu ofisini, sasa mimi sikuwa na simu. Nikaona message, nikaisoma, nikamwambia wamenitafuta, huyu msaidizi wa mheshimiwa amenipigia. Ameniambia nimpigie simu. Kwanza mwanzo nijua ni matapeli labda. Sikuelewa yeye. Nilipompigia akanielekeza kwamba tutakuja, tumesafiri, mheshimiwa anataka kuja kumsalimia akirudi. Basi tukaishia hivyo. Kwa hiyo tulifurahi sana. Alifurahi mno, yani mpaka dakika hii haamini bado. Alifurahi sana sana.
Jina langu ndo lilikuwa pale, nikasema jamani, bibi ameniheshimisha, ngoja nikautazame huo mkeka unaosukwa. Ndio maana leo tuko hapa, lakini hatuji tu hivi kwamba tumekuja kwa kuwa anasuka, kwa sababu wanaosuka ni wengi. Lakini tumefurahi kwamba pamoja na yote anafanya zoezi ambalo linatusaidia kulinda mazingira yetu kama nchi ya Tanzania. Mara nyingi mmeona maeneo mengi tunatumia mikeka hii ya plastiki. Lakini ile mikeka ikishaharibika hatuna mahali pa kuiweka na hatujui. Kwa hiyo inatuharibia mazingira. Lakini hii mikeka ambayo inasukwa kwa mkono na hawa bibi zetu ni mikeka ambayo inahifadhi mazingira yetu, kwa sababu ikiharibika inaoza, inakuwa sehemu ya mbolea. Kwa hiyo bibi, tunakupongeza sana, lakini tunafahamu hauko peke yako. Yuko na huyu bibi mwingine na yeye akajiongeza akaamua na yeye kuja na mikeka yake ili tuione. Kwa hiyo na ya kwake pia tumechukua. Kwa hiyo nawapongeza sana wabibi, nyinyi mmekuwa ni wawakilishi wa wabibi wengine ambao wanaendelea kufanya zoezi hili ambalo kwanza ni utamaduni wetu. Kwa hiyo hawa wabibi wamewawakilisha wabibi wengine. Lakini kama mjuavyo, sisi huwa tunapenda mambo yenye muendelezo. Yale mambo ya kushtukiza yale kama nani mvua ya kiangazi kidogo. Kwa hiyo hili leo tumekuja hapa kwa kweli ni jambo kubwa, kwa sababu linaanzisha safari nyingine. Kwa nini? Tumekumbushwa kwamba kwanza tuwakumbuke bibi zetu, kama Getu alivyomkumbuka bibi yake akaja kumtembelea. Yaani kuna wengine wanajifanyaga bibi zao hawapo au wanahisi wazazi wao sijui walidondoka, kawatembelee babu zako na bibi zako, au vipi? Kwa na wewe umetukumbusha, umetufundisha wale ambao waendi kutembelea wazazi wa wazazi wao sasa wajifunze kutoka kwako. Lakini pia wazazi wetu sasa hawa ambao ni wabibi wenzangu wamefanya hili zoezi, na kwa sababu sisi tunapenda mambo ya kuendeleza, hawa wamekuwa wazazi wa mfano. Na nimesema sio wao peke yao wanaofanya hii kazi, najua na wengine wanafanya. Na hapa nimeonyeshwa pia vikapu, na mimi nataka niseme hivi, wale mlioshona vile vikapu ni waombe sasa mshone vikapu vile ambavyo sio vya kuharibu mazingira, alafu tuendelee kutafuta wateja, au vipi? Kwa hiyo hawa wameonyesha mfano na tutajitahidi, kwa sababu mwezi wa 9 kama mjuavyo huwa tunafanya mambo ya kukumbuka na kudumisha utamaduni wetu. Sasa katika ile sehemu ya ule utamaduni tutaendelea kuwaona wazee wengine pia ambao wana vipaji sio tu vya kusuka. Kwa hiyo hili zoezi ambalo bibi yetu hapa kwa kupostiwa na Getu kwenye mtandao wa kijamii ametuanzishia, basi na sisi tutajitahidi tuliendeleze ili bibi zetu nao waendelee kufanya kazi hiyo kwa bidii, na sisi pia tutaendelea kuwaunga mkono kama ambavyo leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaunga.